الواجب له كل كمال، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ويقول أيضا: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. ويقول أيضا: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والصلاة عليه، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtegemezea sifa na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu, inna iddata ash-shuhur, hakika idadi ya miezi, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahra, ni miezi 12, fi kitabillah, kama ilivyo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kama alivyoandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku aumbe mbingu na ardhi, minha, katika hiyo miezi 12, arba'atu hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Na miezi minne hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alituelezea tukiwa ndani ya miezi hiyo mitukufu. Mtume akaeleza waziwazi kuwa ni Dhulqa'da na Dhulhijja ambao tuko nao, na Muharram, hii ni mitatu iliyofuatana, na Rajab ambao ni mwezi uko kando, haukushikana na miezi kama hii. Hiyo ndiyo miezi minne mitukufu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hiyo miezi minne, kaeni mkijua kwanza, kwa hisabu ya kujua dini yenu, huko kujua kuwa miezi ni 12 na miongoni mwayo kuna minne mitukufu, huo ndio msimamo wa dini iliyokuwa na msimamo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi nyinyi Msijidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Bila shaka mwanadamu aweza kusema, vipi mtu atajidhulumu nafsi yake? Ni kawaida zikija lugha kama hizi, mwanadamu husema kuwa yawezekanaje mtu kujidhulumu nafsi yake? Kama pale mwanadamu alipoambiwa na Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kulaani wazazi wake wawili. Wakaruka masahaba akasema, yawezekanaje mtu kulaani wazazi wake? Mtume akawaeleza namna ya kulaani wazazi wake ni kuwa mtu akatukana mzazi wa mtu na yule aliyetukaniwa akakutukania mzazi wako. Kwa hivyo wewe ndiye uliyesababisha hilo, unazingatiwa kuwa umemlaani mzazi wako. Sasa na hapa tuambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Vipi tutadhulumu nafsi zetu? Tutadhulumu nafsi zetu kwa kujinyima yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tuyapate. Tukenda kinyume na njia alizotuelekeza kuishi ndani ya miezi kama hii, itakuwa sisi twadhulumu nafsi zetu. Tukiyaacha yale ambayo tumesisitizwa tuyatende ndani ya miezi kama hii, sisi tutakuwa tumejidhulumu nafsi zetu. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu angalia ni mangapi ambayo yalikuwa yametajwa kufanywa ndani ya masiku 10 haya. Ni mengi. Aliyeyaacha kaidhulumu nafsi yake. Na ni mangapi ambayo yametajwa kuyafanya ndani ya ayami maalumati, ndani ya ayami tashrik, ambapo leo tuko katika siku ya mwisho ya tashrik. Tunapoyaacha pia huwa tumejidhulumu nafsi zetu, na kuendelea mpaka umalizike mwezi wa mfungo 4. Tumeambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Kama mfano wa adhkar, pengine watu huwafikiria adhkari zilikwisha, takbira zilikwisha. La, hazijaisha. Wengine hungojea mpaka kipindi kile cha sala ambazo ni muqayyada, wakasahau kwamba hizi siku ni uendelee nazo mpaka pale ulipowekewa kikomo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kisha ukiangalia kuna na ya mbele, tukija katika mfungo 4 kuna saumu huko ya tungojea, ni kwamba pia tusije tukaitupa, tuyajue haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum ni kwamba nyinyi msitupe chochote kutokana na yale aliyowekea, ili muzitengeneze nafsi zenu. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena Mwenyezi Mungu baada ya maneno haya yaliyoko katika Suratu Tauba aya ya 36, akasema tena ndani ya Suratu Al-Hajj ndani ya aya ya 30 akisema, waman yu'azzim hurumatillah, na yoyote mwenye kuzitukuza sheria za Mwenyezi Mungu, ahkami za Mwenyezi Mungu, fahuwa khairun lahu inda rabbih, hilo ni kheri kwake, ni bora kwake mbele ya Bwana wake. Ni kuhakikisha sheria zilizowekwa, ahkami zilizowekwa, kwamba wewe utazitukuza, na kuzitukuza ni kuzifanyia kazi. Sasa malengo ya kusoma aya hii ya kwanza na aya ya pili pamoja na aya ya tatu, Sema vile vile ndani ya Surat Al-Hajj aya ya 32 akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yu'azzim sha'air Allah, na yoyote ambaye atatukuza na kuyaheshimu matangazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha, hakika hilo, min taqwa alqulub, linatokana na yale yanayopelekea katika uchaji Mungu. Ona sasa, tukua haya mambo uyaunganisha ili ujue Mwenyezi Mungu ataka nini. Mbona katuwekea miezi mitukufu? Ni kwamba ataka kutufanyia islahi saa zote, ataka kututengeza saa zote, ataka kutuweka tuwe wima katika dini yetu saa zote. Wewe angalia, umetoka katika Ramadhani ambapo ulikuwa na ahadi ya takwa, iwe ni kinga kwako wewe mpaka uguse na Ramadhani nyingine. Ukipumua siku moja ukawa huna ruhusa ya sisitizo ya kufunga sunna, ili uonekane kwamba umebakia katika hali nzuri mwaka mzima. Kapewa ndani ya huo mwezi ni baadhi ya siku, mara waletewa ashhurul hurum. Yani kabla hujapotea, kabla hujajisahau, wawekwa tena. Ni kama mfano, una meza yako umeipaka vanish, ikapakika vanish, baada ya mwezi ukaipaka tena, itakuwaje meza yako? Itazidi kung'ara. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo lake ni kuzidi kututengeza sisi, alimradi wenye kutengezwa wawe wako tayari kutengenezeka. Walokuwa tayari kutengenezeka katika Ramadhani waliishi vyema na Ramadhani, ndipo ilipotoka sita wakapambana nao, wakabakia katika hali nzuri siku ambazo hazifikii 30 au hata 25 hazifiki, wameletewa miezi mitukufu ambayo wazidi kujitengeneza, waendelee katika hali nzuri, wabakie katika hali nzuri. Wakaekewa ndani ya hiyo miezi, kukaekwa ndani yake siku 10 ndani ya mfungo tatu ambazo zimekusanya misingi ya ibada kubwa, wakazifanya wale ambao wako tayari kutengenezwa. Ndipo hapo kisha wakabakia fi ayami ma'lumat, siku ambazo ni tukufu katika ayami tashrik, wawe watabakia wanamkabir Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni bure ikiwa wewe wamtaja Allah? Umesahau wewe kuwa Mungu husema fa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun min, akinitaja mimi katika watu mja huyu, mimi nitamtaja katika viumbe ambao ni bora zaidi. Ya laita qaumi ya'lamun. Tamani watu wangu wangekuwa wanalijua hili. Mtume asema hivi. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si mtajo wa matukivu, ni mtajo wa mapenzi, na mtajo wa mapenzi hauanguki Humwambia Jibril, ewe Jibril, mimi nampenda fulani. Umemtaja hapa, akakutaja juu. Alipokutaja amekutaja kwa mapenzi, alipokutaja kwa mapenzi akatangaza mapenzi. Ya Jibril, mimi nampenda fulani, fa ahibba, mpende nawe. Penzi la Mungu, penzi la Jibrili. Isitoshe hapo, Mungu humwambia Jibril, watangazie malaika kuwa mimi nampenda fulani na wao wampende. Na hawa hawana budi, wakiambiwa fanyeni na Mungu hufanya. Si mimi na wewe nikikwambia unipende mimi, kwambia shapata, nakupenda, shakubali, niko na wewe. Akizunguka kwa huko, uko kwa mwingine. Hawa ni malaika, wakiambiwa mpendeni, basi moja kwa moja humpenda. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hilo ndipo sasa maneno haya ya Mungu kusema kuwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, bakieni katika islahi niliyowawekea. Mujue islahi si kitu cha mchezo. Kutengeneza kikawa yataka ufundi, na Mungu ni fundi wa kutengeneza. Mwenye kutengenezwa awe tayari kutengenezeka. Hiki ni kilma ambacho kina kinyume chake al-ifsad. Ukisema al-islah, kinyume chake ni ifsad, au salah, kinyume chake ni fasad. Sasa basi, ikiwa hali ni hiyo, ndiyo Mwenyezi Mungu akaleta mitume, akateremsha vitabu ili kututengeneza sisi. Ndiyo mitume wakatuelekeza, vitabu vikasema tufanye hivi, tufanye hivi ili tutengenezeke. Ndipo hali kama hii, ili tusiwe kama wale walotajwa, khalaqu amalan saliha wa akhara sayyi'a, walotanganya amali nzuri na mbovu. Sisi hatukuambiwa tufanye hivi. Mtume katuambia nini? Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fuatisha baya jema utelezapo. Ukafanya baya, kimbilia wema. Sasa nakwambia usione kwamba tumemaliza siku 10, tumetoa idi, ni kama kwamba uliotolewa kamba kurudi katika ubaya. Mwenyezi Mungu anataka islahi kwetu sisi. Na yatosha maneno ya Khatibul Anbiya Shuaib alayhi salam, in uridu illa al-islaha mastata'tu, ninalotaka isipokuwa ni kutengeneza kwa kadri ninavyoweza. Kwa hivyo mitume wamekuja kututengeneza, ndipo wakapewa sheria zizitengeneze na sisi tuzifuate sheria. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hayo masiku. Sasa Mungu atuambia wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msilete uharibifu katika hii ardhi baada ya Mwenyezi Mungu kuwa ashaitengeneza. Kaitengeneza vipi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza kwa kutuma mitume tangu huko mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuallimuna an-nasa wa yuwajjihuna an-nasa ila tariqin salimil mustaqim, katika njia ambayo imenyoka tena iliyo salama. Ili ubakie katika sala, ufuate mafunzo ya mitume wa Mwenyezi Mungu Utaishi katika sala. Fuata mafunzo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, utakuwa katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa maneno haya na Mungu, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Hakuna la kukuzuia wewe ukose kutenda mema, hakuna la kukuzuia ukose kuishi katika njia iliyonyoka. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ili tusirudi katika mambo kama hayo. Akasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, hadithi maarufu, na haya ni mambo ambayo hatufai kuyarudia maadamu tushaingiliwa na ashhurul hurum na inaendelea, na hata ikimalizika tubakie katika msimamo huo. Mtume akawaambia masahaba wake alipokuwa nao, la tahasadu, musihusudiane. Haina maana kuwa tulikuwa katika hizi siku kadhaa twaonyeshana furaha, twachekeana, twasalimiana, vita tumeziweka kando, twangojea zimalizike hizi siku, vita virudi pale pale, uhasidi urudi pale pale, utukivu urudi pale pale. La, la tahasadu, musihusudiane. Na huu ni ugonjwa ulioko katika wanadamu wa hasad, kule kutamani mwenzako aondokewe na neema aliyonayo ni jambo zito. La tahasadu, musihusudiane. Huenda ikawa unayemhusudu mumeinukia pamoja, yeye pengine akapata cheo, wewe ukawa bado. Yeye pengine akapungukiwa na maisha, wewe ikawa bado. Yeye ikawa imedhihiri mapenzi kwa watu kumpenda, wewe ikawa kwako ni uchache. Hili lisikutie tabu. La tahasadu, musihusudiane. Wala Mtume aendelea kusema wala tabaghadu, wala musitukiane, wala musitukiane. Ikawa wewe huna raha kila unapomuona mwenzako kwa alilonalo, haitakikani. Akasema tena wala tanajashu, wala musiharibiane bei, kutiliana udanganyifu. Mwache mwenzako auze, au yule mteja akatae kununua kwake, aamue kuja kwako, usende kumuharibia bei mwenzako. Wala tanajashu, wala musifamiane najash, kuharibiana bei. Wala tabaghadu, wala musitukiane. Wala tadabaru, wala musipeane mgongo. Nishashuhudia juzi mtu alikuwa na hasama na mwenzake, wamepatanishwa. Baada ya siku mbili tatu, mwenzake apita amsalimia, badala ya kuitikia salamu amwambia kafaka rabbuka. Nini shida? Ni salamu ni dua umeombewa, ukiitikia au kwake yeye ni sunna aliyekwambia, wewe kwako ishakuwa wajibu kuijibu. Lakini haya ndiyo maisha yaliyopo kwa baadhi ya watu, tena Waislamu. Ni kitu gani kina faida gani katika maisha ndani ya siku hizi tukufu? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Kisha Mtume asema baada ya kusema wala tadabaru, wala msipiane mgongo, katika hadithi nyingine asema huyu apambana na mwenzake anazungusha uso wake, na huyu apambana na mwenzake azungusha uso wake. Kaa ukijua Katika hadithi nyingine imetueleza kuwa amali za watu hupandishwa isipokuwa za walioteta, huambiwa wapeni muda, wangojeni hatta yastaliha, mpaka wasilihishane wapatane. Na ikiwa wewe ni katika wale wameweka kiapo, mimi na wewe kufa kutokuzikana, wewe ni nani? Ikiwa Mtume akwambia isiwe hivyo, wewe asema mimi na wewe kufa kutokuzikana. Na uko katika miezi mitukufu unajidhulumu nafsi yako. Mtume asema tena, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, wasiuze baadhi yenu juu ya bei za wenzao. Mwenzako auza, wamvunjia bei, waweka yako. Sisi wana kitu cha rahisi, mtu ataka kununua kwa fulani labda kitu kwa 20, sio mimi nitakuzia 18. Ushamharibia bei mwenzako, ushauza juu ya bei ya mwenzako, tayari umekeuka amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu hawafanyi mambo kama haya. Uislamu hautaki. Uislamu unataka sala, kwa sababu unapofanya hivyo wewe abdharta badrata al-udwan, tayari ushapanda mbegu ya uadui. Utafikiria islahi itakuja wakati gani ikiwa utafanya mambo kama hayo? Mtume akasema baada ya hapo ya kuwa wakunu ibadallahi ikhwana, mubakie kuwa ndugu waja wa Mwenyezi Mungu, mwapendana, mwatendeana mema, mwasalimiana, mwasaidiana. Huko ndio kuwa ibadallahi ikhwana. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Hii ni statement inayotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Indama taqumu dhidda hadhihi al-ibara wa hadhihi al-maqula allati taqawwalaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kaannaka taqulu la hajata li ila hadhihi ya Rasulullah, kana kwamba mwambia Mtume, Mtume sina haja nayo hayo, almuslim akhul muslim, bakia nayo wewe. Ni kama kwamba wasema hivyo, almuslim akhul muslim, Muislamu ni nduguye Muislamu. Asema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? La yadhlimu, hamdhulumu, hamdhulumu Muislamu mwenzake, ambapo wewe huku kwanza umeambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Kwanza umekatazwa nafsi yako, ke kumdhulumu mwenzako, fakaannaka kunta bijarimati marratain, ni kama kwamba wewe umesimama kwa madhambi mara mbili. Dhalamta nafsaka wa dhalamta ghayrak, umejidhulumu wewe na ukamdhulumu mwenzako. Kwa hivyo unapomdhulumu mtu huwa hukumdhulumu yeye peke yake, umejidhulumu wewe pamoja na yule, ukabeba dhambi mara mbili. La yadhlimu wala yahqiruhu, wala hamdharau, wala yahdhuluhu, wala hamtii unyonge. Usimdharau wala usimtie unyonge Muislamu mwenzako. Mpe sapoti Muislamu mwenzako, mpe sifa anazostahili Muislamu mwenzako. Hili ndilo linalotakikana. Wala yahdhuluhu, wala hamdharau, wala hamtii unyonge. Attaqwa hahuna, Mtume akasema uchamungu uko hapa. Wayushiru ila sadrihi, na akawa anashiria kifuani mwake, thalatha marati, mara tatu. Bihasbi mri'in min ash-shar, humtosha mtu Kuwa yupo katika shari, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau nduguye Muislamu. Ni kwamba kitu kinachoitwa dharau kwa Muislamu hakitakikani. Kujidharau mwenyewe na kumdharau Muislamu mwenzako. Wewe mwenyewe hufai kujidharau, na ukikaa katika maisha ya kujidharau umetenda vibaya. Kujidharau wewe mwenyewe ni vipi? Ni kule kujiweka katika hali mimi siwezi. Na hili ndilo lilowaumiza Waislamu. Mambo mengi huona kwamba wao hawawezi kuwa, ndipo kaona vyeo huwapotea, ndipo kaona mengi yawapotea yanayobeba na watu wao ni kama sisi, bali sisi ni bora kuliko wao. Wa antumul a'launa, na nyinyi mko juu kabisa, asema Mwenyezi Mungu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Kwa hivyo usijidharau kwanza. Usipojidharau wewe hutomdharau mwingine, lakini unapoanza kujidharau wewe ndipo pale utakapodharau wengine, na ndipo pale utakapokosa nguvu Muislamu, kisha usema sisi Waislamu wanyonge. Aina alhawan min almuslimin, wapi unyonge kutoka Waislamu? Na ilhali Mwenyezi Mungu katoa hakikisho wa antumul a'laun, kuwa nyinyi ndio wa juu kabisa. Mungu asema nyinyi wa juu kabisa, kisha wewe wasema sisi ni wanyonge. Haingii akilini. Umeutafuta unyonge ukajiweka katika unyonge, lakini lao ungelikuwa yafahamu maneno ya Mtume, ungelisema moja kwa moja, kweli Mungu ametuambia wa antumul a'laun, na nyinyi ni wa juu kabisa. Vipi? Tusaidiane, tushikane, tuungane, tusukumane mbele, sio kwamba tuishi katika misimamo asimamao mtego. Hili ndilo ambalo la turegesha tukawa twasema sisi ni wanyonge, kwamba tumesimama misimamo asimamao mtego. Ndiyo safari moja nakumbuka katika shule moja ikawa patafuta mwalimu wa physics na maths. Mmoja katika walimu wa Kristo asema kuwa apatikane wapi Muislamu ambaye atakuwa ni mwalimu wa maths na ni mwalimu wa physics? Yaani ati ni jambo haliwezekani. Sasa haliingia akilini. Kwa nini hawana akili Waislamu? Pamoja na kuwa ndani ya hesabu zao na mengineo watawapata kuwa kuna waliotoa muongozo wa haya masomo, lakini tulipojifanya kuwa sisi ni wanyonge wakaweza kuyasema haya. Wakasema tena, wakasema wazi, hawa wanaloliweza history, Kiswahili na ARE. Hivi nasema wazi, lakini sivyo. Na hapa huwa tayari ni message, wazidi kusoma Waislamu, waingie katika kila nyanja, waingie kila upande, wataliona hili walilosema kuwa vyeo vya kina fulani kumbe ni vyao, wakubwa kina fulani kumbe ni wao. Hivi ndivyo inavyotakikana tuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia asema kuwa almuslimu akhul muslim, muislamu ni ndugu ya muislamu. Asema kuwa kullu muslim ala muslim haramun damu, ni haramu muislamu kumwaga damu ya muislamu mwenzake.
Ndio ukaona heshima iliyoko. Ukimkata Muislamu na wewe ukate kadri ulivyomkata. Ukimvunja mahali nawe ni uvunje kadri ulivyovunjwa. Ukimuua na wewe uwawe, kuonyesha heshima ya nani? Muislamu. Haramun damu wa malu, na mali yake. Leo ilivyo vita vimejaa kwa ndugu, huyu kamnyang'anya mwenzake nyumba, huyu kamnyang'anya mwenzake kipande cha ardhi, huyu pesa zilizokuwekwa akazitoa yeye zote banki, sijui huyu akafanya hivi, akawadanganya wenzake. Sasa ndio huu unyonge unaokuja wa malo na mali yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa irdo, na heshima yake. Tambua heshima ya Muislamu popote ulipo, ndipo utajikuta kuwa wewe una utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndiyo utabakia siku zote Muislamu uko katika hali ya sala. Hii salahi inakuja kwa kuyatambua mambo kama haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutumia mitume, akatutumia vitabu, akatuwekea na masiku na njia za ibada ili tuwe katika sala. Barakallahu li wa lakum.